Ya maisha inasema jambo lolote zuri huwa linaanza kwa ugumu. Jambo lolote gumu huwa linaanza kwa uzuri. Ukiona kuna jambo limetokea ghafla likawa zuri, ghafla likawa zuri, jua kuna tatizo. Lakini ukiona jambo limeanza kwa kashikashi, limeanza kwa taharuki, limeanza kwa maneno maneno, jua jambo hilo linakwenda kuwa zuri baadaye. Na mifano mizuri tunayo. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, maneno yalikuwa mengi, oh, mwanamke itakuwaje? Ye. Leo Watanzania wote milioni 61,720,000 wanakuamini wewe. Ndiyo utaratibu na ndiyo mifumo ya dunia, ndiyo mifumo ya nchi. Mheshimiwa Rais, bila kupepesa macho, bandari yetu ina changamoto nyingi. Kama nisingetumia msamiati wa changamoto, ningesema bandari yetu ina matatizo mengi ya kiteknolojia. Naomba mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Rais, kuendesha bandari sio jambo kawaida, sio jambo dogo, linahitaji uwekezaji na linahitaji misuli ya kutosha. Kwanza Watanzania wajue kwamba hili sio jambo jipya, sio kwamba ndio linafanyika kwa mara ya kwanza katika ulimwengu wa nchi yetu ya Tanzania. Ingieni kwenye Google, kulikuwa kuna watu wanaitwa TICS. TICS tuliingia nao mikataba kwa miaka 25, wamekaa miaka 22. Sio jambo jipya. Na nataka wajue hatuendi kuuza bandari, hatuuzi bandari. Mheshimiwa Rais, tunakwenda kuwekeza kwenye sehemu ndogo tu ya bandari, tena ya bandari ya Dar es Salaam. Tuna bandari nyingi Tanzania, lakini tunakwenda kuwekeza sehemu ndogo ya bandari yetu ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam. Tunakwenda kuwekeza kwenye gati namba 4 mpaka gati namba 7 tu. Ieleweke, bandari yetu ina gati 12. Gati namba 1, gati namba 0 mpaka namba 3 itabakia kuwa mali yetu. Tutashirikiana nao DP World kama watahitaji hifadhi ndogo sehemu hiyo. Gati namba 8 na gati mpaka 12 inabakia kuwa mali yetu, tutakuwa na mipango nayo baadaye, tutaelezana muda ukifika. Lazima watu waelewe ni sehemu tu ya bandari tunayokwenda kuwekeza. Ngoja nitoe shule, Mheshimiwa Rais. Hii kazi nakusaidia ni ndogo sana kwangu hii. Na Mheshimiwa Rais, ukitaka kujua kama hili jambo ni dogo, wale wapingaji wote kwa asilimia 95 wamekubali mwaliko wao na wako humu ndani wamekaa. Wapo humu. Umewaalika kwa sababu wameelewa na ndio maana wamekubali mwaliko wao. Tuko nao humu na tutakula nao mchana hapa leo. Mheshimiwa Rais, watu waelewe. Mheshimiwa Rais, kujenga bandari, kuendesha bandari sio kazi rahisi. Nataka niwaambie, Ngoja nichukue hela za waneki hawa kidogo, sijala hela zao siku nyingi hawa. Ngoja nipige maneno, nakuja kuzichukua hizi na wakati wake maalum, subirini. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania milioni 61 wote 720,000 wanakuangalia. Kujenga bandari, kujenga gati moja, gati moja kujenga unahitaji uwe na bilioni 100. Kulijenga moja bilioni 100 lazima uwe nayo keshi mkononi. Lakini kuwa na mtambo mmoja ule unaitwa SSG na RTG, mtambo mmoja thamani yake ni bilioni 60 mpaka bilioni 70 mmoja. RTG inatakiwa hiyo mitambo 40 kwenye gati moja, na SSG inatakiwa mitambo 20 kwenye gati moja. Sisi katika gati zote 12 tunayo mitambo miwili tu. Kwa nini mwekezaji asije kuweka hela hapa? Lakini Mheshimiwa Rais, tunachokiona pale bandarini sio mapambo. Mkurugenzi amesema hapa kuna meli zaidi ya 30 zinasubiri kuingia. Kabla sijaja nikapiga simu watu wa pale Masaki, wananiambia zimeongezeka, zimekuwa 45 sasa hivi, ambazo ziko kwenye foleni Mheshimiwa Rais. Na meli moja kusubiri ili iweze kushusha mzigo inahitaji ulipie dola 25,000 kwa siku moja. Sisi tuna gati 12, meli 12 ziko pale, zingine zinasubiri, na sisi uwezo wetu ni siku 7 kuweza kupakua meli moja. Nani atakubali kusubiri alipe dola 25,000 asubiri siku 7 na nyingine ziko kwenye foleni? Tumechelewa sana. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, mwekezaji huyu hatujaibua tu tukapointi, hatujamchukua tu, tumefanya research, tumefanya upembuzi yakinifu, tukaweza kumpata mtu mwenye uwezo na uzoefu, connection na network kubwa. Anaongoza bandari zaidi ya 65 duniani kote, ikiwemo katika bandari za nchi zetu za jirani. Alafu Mheshimiwa Rais, mimi siwezi unafiki, siwezi unafiki kabisa. Hawa majirani zetu wanatumia bandari yetu kwa 3% tu. Hizo nchi jirani tunasema Afrika Mashariki, majirani zetu wanatumia bandari yetu kwa 3% tu. 97% zote wanapeleka Mombasa, Durban, wapi? Kwa nini 97 wasije wakatumia hapa? Kwa sababu hatuna uwezo mkubwa wa kuendesha, tunahitaji mwekezaji kwenye bandari yetu. Na lazima Watanzania wajue, Watanzania naomba mjue kwamba tunaposema TRA imekusanya ushuru wa forodha, pato 40% ya makusanyo yote wanachukua kwenye bandari. Vipi tutakapotanua bandari yetu? Vipi tutakapokuwa na gati zaidi ya moja, tutakusanya kiasi gani? Uchumi utapanda, ajira zitakaongezeka na watu tutakuwa matajiri katika nchi yetu ya Tanzania. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan. Naomba mpige makofi mengi sana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa anaenda kidogo kidogo na kuokota pesa kidogo kidogo kidogo. Leo Mheshimiwa umemaliza hili jambo, mkurugenzi ameeleza, naamini utaeleza, na mimi nawaambia Watanzania, hatuuzi bandari, tunaweka sehemu tu ya bandari tuliyokuwa nayo. Tunasemaje?
Yeah.
Tunaimba wote hiyo.
Bandari ni lulu, bandari ni aseti ya taifa.
Sasa hapo hela ndio mnanipa hapa.
Bandari ni lulu, bandari ni aseti ya taifa.
Bandari ni lulu, waneki.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Twende, twende, twende.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Manufaa ni mengi.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, maana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Twende.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, mana manufaa ni mengi kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, mana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Tuimbe hapo wote, twende. Tuimbe hapo, wanekimba. Hapo hapo tu, hapo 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 hapo. Hapo hapo. Mheshimiwa Rais, twende.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, mana manufaa ni mengi kwa Watanzania.
Tuimbe wote wimbo huu. Imba Mneki, imba.
Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, mana manufaa ni mengi kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, twende kwenye uwekezaji, mana manufaa ni mengi kwa Watanzania, kwa Watanzania, kwa Watanzania.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai, kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.